Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bana, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Of course tumefanikiwa kukutana na mwanetu EMODA PathraO, Yellow Bill EMODA ambayo namuelewa poa, ni CEO wa K-Boys Music right now. Kuna vitu fulani ambavyo tunataka tuvizungumzie, tuviweke poa kuhusiana na game ya hapa na pale ya mziki, au sio mwanangu? Tuko na picha behind the camera, fanya kama unatusogezea muda wako ili uweze kuona kila ambacho kitakwenda kuendelea kwa siku ya leo. Kama kawa, tuende sambamba. Mzee baba, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa in short.
Ushindi mwingi mwanangu, naona kitu kikali sana, bonge moja la koti, au sio?
Nimekwayo. Okay.
Kali sana mwanangu.
Ndo kama hivyo kawaida kawaida.
Okay. Poa poa, kwanza hongera sana kwa sababu tokea uchukue wife mpaka sasa hivi ndio muda wetu tumekutana. Hivi ni vitu gani ambavyo umebadilika baada ya kuchukua wife?
Sasa nikajua, unajua mtu aweza akajua kama amebadilika au kuna kitu kipi kimeongezeka au kimepungua, mtu aweza akajua yeye binafsi, maybe labda watu ndo wanaona kwa mtazamo wao.
Okay.
Mbona alikuwepo hivi?
Yeah.
Mbona akawa hivi? So wenyewe ndo wanaweza kawa na mambo mengi ya kudadisi maybe.
Okay.
Of course.
Hivi ushapima kilo baada ya kuchukua wife?
Kilo zangu.
Yeah.
Of course.
Okay. Umeongeza kama ngapi?
Kwanza kabla seti nimeongeza, zimerudi zile zile, nilikuwepo nimepunguza kilo 3.
Okay.
Yeah.
So now zimeongezeka.
Lakini si maajabu hiyo. Haya ndo kama hivyo lakini.
Okay. Poa poa. Sasa hivi kuna ngoma fulani ambayo ni remix ya ngoma yako, wacha niseme I mean, ambayo mmefanya na Stone Wiz pamoja na Salva. Kwanza mchongo wa ile kazi ilikuwaje mpaka utokee kuja na remix?
Wenyewe ndo walisikia ile kazi, kama walisikia wapi, walionea wapi mimi sijui.
Yeah.
So wakanifuata Vijulanga, ilikuwepo studio Attention 2 kule, nikawakuta mle brother Wiz akaambia, ndugu wangu ile kazi naomba kuifanyia remix.
Umeielewa.
Ya, nikafikiri ni yeye binafsi, kumbe ilikuwepo na Don naye karibu pale, so ikawa ni hivyo.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Labda kuna makubaliano yote ambayo alipita inbox au vipi?
Hamna wale mabraza, hakuna makubaliano yoyote yale, hamna.
Okay.
Yeah.
Kwa kuanzia ngoma pale, alafu location alikuwa umetupia vitu vikali vyote, kwa umeenda kwa gharama yako binafsi.
Hamna, alosimamia ile kazi ndo aligharimu kila kitu, nahisi hata mavazi yao wenyewe. Yeah, ndo kagharimu hivyo huyo jamaa ambaye alisupport ile kazi.
Okay.
Of course ndo kama hivyo.
Nadhani imeenda kwenye account fulani hivi, kwenye channel fulani ambayo ni tofauti na ya kwako na tofauti na Stone Wiz pia. Ina maana ni yeye ndo aliwapa mchongo alafu mkao mmeingia studio.
Oh, yani sijui inatokana ni sofahamika, lakini mimi nilishangaa yule jamaa, maana yule jamaa mimi nilimpaga ile kazi aipost. Yeah, of course ni rafiki yangu tu wa karibu, watu na share baadhi ya vitu pamoja naye.
Yeah.
So nikashangaa tena wenyewe wakawa wamepitia kule kule tena, nikasema so mbaya hata so mambo ya kudadisi mengi mengi kana hivyo.
Okay. Yeah. Kwa upande wako kwa sababu unazungumza kuwa Stone Wiz na wale ni my brother of course. Ni vitu gani ambavyo ulivihisi kama changamoto pale mlipokuwa studio? Yeah.
Changamoto, hakuna changamoto yoyote, wale ni ma legend.
Ulienda nao?
Yeah, wale ma legend coach, mambo ya studio hayawezi kana changamoto yoyote kule kwa maana Vijulanga wanaelewa kitu gani wanafanya, unajua waweza karovya rovorovo na zile biti au kuteboreshwa tebwere, kwa wenyewe wanajua jinsi gani ya kupambana nazo.
Okay.
Of course.
So kwa upande wako ulijifunza nini baada ya kufanya kazi na wale ma legend kwa mujibu wako?
Mimi nijifunza kitu na yani nilijifunza kwa nilipo natakiwa niongeze baadhi ya vitu sana sana tu.
Oh yeah.
Kuna baadhi ya vitu bado navimisi.
Oh yeah.
Of course. Kwa ujuzi wao wenyewe niliona wana ujuzi, nisikatae wana ujuzi na wana ikiwa tu washafanya siku nyingi kwenye game, alafu wana uwezo tena wa kuandika mambo kama yale.
Kwa mfano.
Kwa hao wanaokuja bado sana.
Okay.
Hao wanaokuja na hao ambao tupo nao kwa kazi zao wanapozisikia na wale malejendari hamna sana. Hao wanatakiwa wajifunze mambo mengi sana. Japo mimi nishajifunza mengi, unajua ule muda mchache tuliopitia pale studio kuna mengi nilijifunza pia.
Oh yeah.
Of course ndo kama
Labda kunaweza kukawa uhuru wa kushare na mashabiki kile ambacho umejifunza hasa.
unajua ujinga ni bahari. Kwa hiyo huwezi ukavuka kwa kuogelea.
Okay.
Ya, bahari haivuki kwa kuogelea. Kwa ujinga una uwezo ukawa ni ujinga wangu mimi, pengine ujuzi wao wana ujuzi zaidi ya ule pale. Kwa shabiki ni mtu kama mimi, pengine anaweza kaa na akili zaidi hata ya za kwangu.
Yeah.
Kwa ninavyofikiria mimi eti kwamba hapa ndo nimejifunza, kumbe shabiki ashawahi kupitia pale mapema nisijue hivyo.
Okay. Kwa umejifunza nini in short?
Muda mchache niliopitia kuna mengi nimejifunza. Mengi sana nimejifunza by the way.
But still ni mengi tu hajasemwa.
Yeah, ni mengi tu. So mimi nimekwambia ujinga ni bahari. Unaona unapo discuss about bahari huwezi ukaivuka kwa kuogelea. Yeah, of course.
Okay.
Na sio tu kwamba kusoma ndo kumaliza ujinga, pana. Kuna ujinga wa kuhusu shule kule kule. Na ndio maana kuna mtu anamaliza kabisa ana perform anakuwa eti ni doctor, ni wasikio tu. Kwa nini isiwe mambo mengine kama hii ni moyo? Kwa hiyo unaweza ukawa eti oh, mimi ni mjuzi wa moyo, huku mwenzako ni wa kichwa. Kwa ujinga ni bahari, huwezi ukamaliza yote.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo hapo umeacha password mwanangu.
So nimeacha password.
Ila
Mimi nasema yani in short ni kama tu maisha ni marefu. Kwangu mimi siwezi nikadiscuss kwamba maisha ni mafupi.
yeah.
Maisha ni marefu. Na maisha yanakufunza kila siku.
Oh.
Hauishi kusoma, so eti kwamba tu ile kusoma kwa kalamu, lakini maisha yanakufunza kila siku.
Yo.
Unakutana na ujinga mwingine ambao oh, unaona mbona hivi ni hivi? Hivi ni hivi. Mimi mwenyewe nilikuwepo najiona kabisa ni mlumi mzuri au ni mbuji mbobevu kwenye kuongea Kiswahili. Kumbe bado tu Kiswahili changu kipo shagalabega. Natakiwa kabisa yeah, niwe kwenye mlingoti kabisa na mimi nijione mimi ni mlumi mzuri wa Kiswahili na baadhi ya mambo kweli takiwa nisome.
Uweke fresh. Okay. Inaweza ikawa mojawapo ya vitu ambavyo umejifunza pale studio Kiswahili, pale ulipoimba na mabrother au vipi?
Hamna, hapana, Kiswahili hapana.
Oh, still bado hujazungumza kile ambacho umejifunza.
Sio tu kwamba unajua nini, nimejifunza kuhusu talent na the way jinsi gani ya kuunda baadhi ya vitu.
Oh yeah.
Japo mimi si acha tu niviweke public, ni kama vile nitachukua utunzi wa baadhi ya msanii.
Okay.
Yeye anajua tu ni kwenda hivi. Angalii sawa, wenzake wanaangalia maneno mazito na huku anakaza na vina.
Okay.
Wanaangalia melody humo humo kwenye maneno, wanaangalia melody, wanaangalia ni vitu gani wa kufanya. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanatumia message, ina kila kitu, ina kila ladha.
Messi.
Ina vina, ina melody, yani mtu tu hata akiimba kwenye hakuna beat unamuelewa, lakini marapa hapa camp nitoe mimi na wale mabrothers wengine wote hawawezi kufanya vile.
Okay. Yo. Okay. Kwa wanashuka nayo tu.
Wao wengine anaweza akakwambia mwe mnafanya exclusive zenu, mkimwambia mtu ya perform live kwanza au imba tu ki freestyle fulani tu ambacho kitaendana tu na mazingira yale yale vile tu mfano. Yeah, akiweza tu kuimba pale live unasikia melody na unaona huyu bado nini. Kwa huku kwetu hakuna competition na hakuna shule ya muziki, na that's why wengi wanafanya wanavyojisikia.
Okay. Oh yeah.
Of course.
Yes bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bana, niseme asante sana kwa sababu bado uko pamoja nasi katika exclusive ambayo tunapiga na Yellow Bill EMODA ambaye ni CEO wa K-Boys Music. Kama kawa niko na picha and behind the camera. E bana, kwa sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho kimetrend kitaani na ni kuhusiana na WhatsApp status ambayo umeiachia. Kwanza uliweza kuzungumza kuwa sasa hivi ni kama vile ulitaka kumaanisha umechukua ukomo wa kufanya collab. So ile issue imekaaje boss?
Yo, nimesitisha kufanya collaborations na hiyo inatokana na mimi mwenyewe.
Okay.
Ya, kuna baadhi ya mambo nimeamua mimi mwenyewe kwa muda. Unajua zamani nilikuwa sijichukulii kama msanii. In short nikajiona daraja, kwa daraja siwezi nikambagua yupi wa kumvusha.
Oh yeah.
Nikaona yeyote yule anaweza akastahili kumvusha by the way. Yeah, unajua jalala ilichagui taka.
Okay.
Yeah, kwa ni kila taka tu, yani popote kambi in short. Nikajiona daraja. Kwa mimi nilivyojaribu kuvusha baadhi ya watu, wengine walinichukulia utofauti, oh bro stop that things nini. Unakuta wewe una nyimbo mbili unaanza kuniambia stop that things. Maybe the hell hizo collaborations zikija kwako unazifanya for free.
Yo.
Mimi sifanyi for free. Na hii game kila mmoja ana goal lake, ana lengo lake. Maybe mimi na need money. Unajua bro, ukiandikiwa ni hivi hata apindisheje, yani kama ni yako ni yako tu. Yo, kwa hata isiwe ya kwako, na ndio maana nimeandika long message. Unajikuta upo kwenye game miaka 6 bado una hustle tu, na ni ule ule kwenye game wanakuja watoto wanakupiga chini, wanakupiga chini.
15K.
Wewe ni wa 15K na unajiita legend. Legend bro, kuwa na sababu. Kofi wa Kongo kama alivyoniambia brother Otto, wale ndo wanastahili kuitwa ma legend. Maana ana miaka ma 20 na ma 40 niseme, na ameunda generation na inafanya vizuri bado.
Okay.
Ye mwenyewe ana still bado yupo on top. Kwa wale ndo ma legend.
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe unajiita legend au unafanya baadhi ya vitu from the way I don't know, wow, una style ule ule, unajaribu kwenda kupush na ma collaboration na wasanii wakubwa, ila unaenda kuona ukubwa wao au kustaki, unarudi huku tena ule ule. Bro, ni kitu cha wenyewe wajifunze sana, wajiongeze sana kwa mambo ili tuwaite ma legend.
Yeah.
Inatakiwa tuoneshe the way ni jinsi gani wa kuitwa legend, ili na sisi tujikaze tuje tuwe na ma legend na sisi.
Okay.
Yeah, of course.
So kwa upande wako labda unadhani ni vigezo gani ambavyo mtu anatakiwa kuvikidhi ili aitwe legend katika game?
Kwanza kuna watu wanapambana ili aite msanii underground wa Tanzania.
Oh yeah.
Una miaka 6 unapambana ili aite msanii underground.
Wow, just to take the tempo.
Sasa mimi nitachukua mfano, tuna wasanii wengi sana ambao bado hawajaiti kama wasanii underground.
Mfano ya.
Na ukija kuangalia, mimi nitakupa tu mfano. Kuna Jay Melody, kuna Ibra, kuna Mario, kuna Kutha, kuna wasanii wengi tu wa Tanzania. Wewe angalia melody zako unazopita, utaweza kupita kama Jay Melody?
Sometimes Melody, sometimes.
Utaweza kupita kama Lody Music?
Oh yeah.
Utaweza kupita kama Ibra? Unakuta utunzi wao ni wa hali ya juu, wewe uko unapambana sana ufikia uwezi, alafu unagharimu miaka ya kutosha.
Okay.
Ushakuwa Kongo kwenye game, alafu unataka uite kama legend na ni kama msanii underground. Bro, pull down, wewe ushatumia mafungo 6, so ya 7 ndio hiyo inaanza kufeli kumeza. Inakuwa ni ngumu kutafuna, ngumu kumeza.
Oh yeah.
Yeah.
Yo, sasa kwa upande wako labda unataka kuzungumza ili mtu aitwe legend katika game ni vigezo gani viwili vitatu ambavyo ni main ambavyo ni vya msingi zaidi?
No. Legend kuwa on top. Legend unda generation na ifanye vyema.
Okay.
Legend kuwa na sababu za msingi bro. Legend hata hujafanikiwa kwenye game eti kwamba una chochote kile, lakini ulivyovifanya ni vikubwa.
Yeah.
Una history. Huyu ashai kufanya hivi. Huyu ashai kufanya hivi. Ehe, nafuata sisi tukifa leo tutaitwa ma legend. Tumeacha nyimbo yetu na imeenda kabisa kabisa tofauti na watu wengine wanaona yes, huyu alijaribugi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ipo tofauti. Kwa hiyo legend una ma 5K, una ma 44 hapo hivyo ndo umeua legend mama yako. Kwa hiyo huo sio legend huo kwamba legend mama yake.
Legend mama yake.
Kwa kumzaa yeye na ndo akafanya kitu huko. Yaani kumwacha yeye kazaa.
It means like yeye hajafikia mama ndo legend.
Ya mama yake ndo legend kwa sababu yeye kashafanya tukio kumzaa pia. Kwa kashaacha history ambayo itakumbukwa alizaa yule.
Okay. Okay.
Kwa ashamzaa yeye tayari, mama yake legend. Yeye bado bado sana. Maana unatakiwa kwanza uwe na vigezo. Wewe mwenyewe tu hapa kwenye jina na kuchachafya kwenda bro.
Jina la fanyeje?
Lina mrovyo rovorovo na kumteboresha tebwere.
Oh yeah. Yes, bana, kwanza leo ni kuna status ambayo nilipitia. Of course ni Facebook story ya kwako ambayo uliandika kuwa kwanza uliweka picha yako alafu ukaandika sipo kama nilivyokuwa haimaanishi nipo tofauti. Hiyo hapo ulitaka maanisha nini boss?
Nilitaka kumaanisha, si mbona inaeleweka, sipo kama nilivyokuwa haimaanishi nipo tofauti.
Oh yeah.
Brother Fidi alisema hiyo.
Oh yeah.
So kiroho, kiakili, kimwili, kimashairi na au muziki. Anafanya vitu tena vitu special adimu.
Oh yeah. Vitu special adimu. Au ni message mwanangu, kwa sababu unapozungumza kuwa mtu anafanya vitu lakini vitu special ni adimu, ina maana ni kama vile ana copy ana press vitu kama hivyo. Nataka kuashiria nini?
Unajua mimi sema of course ni message lakini ina uhalisia ndani yake. Maana nikisema sipo kama nilivyokuwa zamani, sikuwepo na nani na sharubu wala mlamba mchuzi.
Okay.
No, nilikuwepo tu, nipo normal situation like chuga ndevu vile.
Yeah.
Lakini sasa hivi nina ndevu. Ina maana she yule yule kanzu tofauti.
Oh yeah.
Kwa nipo sipo kama nilivyokuwa, haimaanishi nipo tofauti, japo mimi ni yule yule.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanavyoniongelea ni kuhusu hivyo hivyo wanavyoniongelea. Mimi nishasikia mengi na wananiongelea tofauti tofauti.
Oh yeah.
Mimi sio mtu wa maneno mengi sana, maana naelewa samaki akifumba mdomo wake ni ngumu kunaswa na ndoano.
Na ndoano. Kwa umekuja na hiyo tena leo leo au sio?
Ndo kama hivyo.
Maana leo pia nimeona status alafu umekuja na hiyo pia Special Boy ameandika neno hilo hilo moja. Kuna chemistry fulani ambayo imeendelea hapo juu.
Kuna watu wanajaribu kufanya baadhi ya vitu like kucopy na kupaste.
Oh yeah.
Na ukikopi kitu na kupaste, like your talent is now
It's going down.
it's going down, so inatakiwa wa brush up, wa pull up the socks, wafanye vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Poa poa. Nitaomba kwanza usikilize kitu kama hiki kwanza.
Yeah, leo acha niwe mkweli. Kuna mimi EMODA na kuna wewe unayejichukulia msanii brand. EMODA ni kama daraja, nadhani kuna wengi tu wanahitajika niwavushe, na daraja haiangalii naimvusha nani. Kwa hiyo mimi niko hapa kuvusha, nitaka nitavusha jambo lolote lile, nitavusha kama daraja. Na wewe msanii unayejilinda kama brand, niseme tu kwamba ndo brand mnayoiona nyinyi, eti mimi sitofanya hivyo. Unafanya miaka 5 bado uko pale. Yeah, miaka 5 upo kwenye game na hakujulikana kama msanii underground bado sana. Na unakuja kuangalia vipaji vya wasanii underground wa Tanzania bado hajawafikia. Huko unataka tu kuimba ili mradi usifike tu kwamba unafanya kimataifa. Mataifa ina K14, 15 na wapo kimataifa. So kuniongelea Juma Kisogo mimi sipendi. Matatizo yangu nieleze mimi, nitajisahisha. Unapoanza kumueleza mtu mwingine yule, so mimi kwa uweza kanisahishisha au kunishawishi kwa baadhi ya
Yeah, basi unaposikia audio kama hizo au zile status ambazo uliziweka wewe mwenyewe, ulikuwa kwenye vibe gani mpaka utokee na kitu kama kile?
Ya mara nyingi walisema ukiamua jambo na hasira mwisho wa siku utaambulia kufeli, lakini mimi siamini katika hilo kwa sababu nilikuwepo nimeuzwi na yani kuna mtu alikuwepo ameniuzi in short. Ya nikawa namsikilizia, nikawa nimesikia hadi audio zake alizonisendia WhatsApp na kumsendia ndugu wangu kule Special Boy.
Special Boy. Yeah.
Nikaona mbona hivi vitu wanataka kuvichukulia tu serious. Kwa maisha yangu mimi mnaanza kuyadadisi nyinyi kama nyinyi, kwa it makes sense upande wangu mimi kuyafungia au kuyanyamazia. Mimi nikawa nimekuja juu. Nikawa nimepanic for sure, nilipanic in short yani. Nikawa nawapelekea ile message. Ile message sio tu kwamba nimepeleka kwa kupanic, hapana, nimejirekodi huku nacheka. Kwa lakini nilitaka ujumbe wafikie. Kizuri umewafikia. Mimi sina nia na ubaya nao.
Ameview.
Wameview status, wameview wahusika wote na baadhi yao wamecomment.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Na ni watu ambao wametutangulia kwenye game ndio wanatufanyia baadhi ya vitu kama vile.
Okay.
Yeah, of course. So wengi waliotutangulia na sisi waliotutangulia hadi sasa wanajulikana, walitutangulia jamaa kina nani, japo mimi naonekana kama nimeanza siku hizi, lakini
Umekuja kwa kishindo.
yani wenyewe wananichukulia kama nimeanza na mimi.
Oho.
Hawanichukulii kama nilifanya nao enzi. Maana kuna kipindi hata tuliwahi kuwa nao hawakutujua kama tunafanya, japo alisikia kazi zetu na kutuona nyie mtaishia tu hivyo. Vitu kama hivyo ni kama tena kumtabiria mtu baadhi ya vitu na kesho ni niseme ni nini, ni fumbo.
Ni fumbo. Okay.
Uweze ukalifumbua wewe, mtu mwingine anaweza akalijua. Yeah, of course.
Okay.
Na ndio maana nimwambia kuna wasanii brandi.
Oh yeah.
Kuna wasanii wanaojilinda, mimi ni msanii brand. Unajua brand inatokana na wewe mwenyewe.
Oh yeah.
Ukisema mimi nitajilinda brand, unaweza ukawa mimi nitajiweka dharau. Kesho unaanza kutembelea na Maamerika umezifunga, sijui nini, mwendo umebadilika, unakuwa unatembelea kucha.
Na vimba.
Hiyo inatokana na wewe mwenyewe, ndio usanii wake huyo kaubezi huko. Mimi nakuwepo mtu peace tu. Yaani kawaida ni mwendo ule ule wa kuvuta miguu kama anavutaga kama nini peace, yani mwendo wangu ni ule ule, sijawahi kuvimba au kumvimbia mtu yoyote.
Okay.
Kwa mtu akijichukulia timu mimi nitakuwa msanii sijui. Kwanza ile neno usanii ni neno ambalo naonaga kwangu kama kejeli, kwa sababu ukisema mimi msanii tayari kuna sura ya kuvimba au kiburi nyuma yake.
Oh.
Kwa hiyo ukisema mimi ni msanii, wewe ni msanii sawa, si ongea sasa wewe kama msanii, mimi sio msanii hivyo unavyonichukulia. Kwa hiyo unakuwepo ni utofauti kidogo. Maana wenyewe wakisema mimi nalinda brand. Unalinda brand miaka 5, ndio umelinda brand miaka 5. Mimi sitaki shobo nini na nini. Sasa wewe unalala vumbi ni ile ile, sote tunapumua ni hewa hiyo hiyo, uchafu wote unamwekea nani usanii wako?
Okay. Alafu ukawaambia 5K, 15K.
Usanii. Si ndio hivyo? Kuna wasanii, for sure kuna wasanii ma legend na manguli wa majina kama Mr. Gav. Kuna nyimbo yake ukiangalia ina miaka 6, inafaa ina K6. Ni ma legend, ukimsikia Mr. Gav ni legend.
Yeah, tumeanza kumsikia kuna muda.
Kuna muda kabisa mnaanza kumsikia Mr. Gav, unakuta wapo wengi sana, alafu wanaishi wakifanya yani kama 44 45 unaona yes.
Imeenda.
Hii ni song.
Zingine hawafanyi mpaka wakopi.
Okay.
Vingine ni mambo mengi mengi sana. Kwa hawajiongezi baadhi ya vitu mpaka kuite legend.
Okay.
Mimi mpaka nikuite legend bro. Pambana sana.
It's not easy.
It's not easy.
Okay.
Unaweza ukahiti afu ukazima na sikukuita legend. Ukawa ni hivyo tu, nikikuita na kuita jina lako lile lile la usanii kama sijui jina lako la kuzaliwa na. Kwa hiyo legend unatokana na mtu yeye binafsi mimi.
Okay.
Fanya nani tukio, fanya baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana.
Oh yeah.
Ulegend upo tu, basi majina wa Bruce Lee, kina Jackson, wale ma legend.
Yeah.
So hata wewe ukikataa tu kwamba mimi sitomuita legend, lakini kazi zake zinaonekana. Utaitwa hivyo hivyo tu unavyotaka wewe.
Automatically legend anao.
Wale ulegend wanao, wale ambao wamefanya baadhi ya vitu.
Okay.
Maana hata kina Kanumba unaona kufa kwao kumeacha pengo. Hajaacha skendo, japo alifanya skendo, hajaacha history. Kwa hiyo kumeacha pengo pia, ule ni ulegend.
Okay.
Kwa hiyo ukifa leo unaacha, unayumbisha baadhi ya vitu. Unajua hata mtu akiwa na uchumi wa kiasi gani akipata shida lazima ayumbe.
Oh yeah.
Na unapoyumba ujue kuna hiyo shida ni legend alikuwepo ameingia hivyo.
Okay.
Huyo ni legend alikuwepo ameingia. Ili kummalize na inatakiwa malize ulivyo navyo ndio yeye anaondoka.
Okay.
Yani unampa rushwa nyingi sana, unakuta una kitu cha 800,000 ndani, milioni 2. Shida ikija na inakunguta yote, ilikuwa ni rushwa unampa shida ili aondoke ile sehemu.
Yeah.
Ndo kama hivyo.
Okay. Yeah, okay, poa poa. Labda kwa time kama hii hapo unaweza ukaelekezea mashabiki neno la mwisho, lakini pia kuna sasa hivi collaboration ambazo tunazisikia. Of course tunasikia, nimeona kama vile kitu kama coming soon, Yellow Bill EMODA featuring Ken P, lakini pia Rich Quellow, issue kama hizo zimekaaje? Lakini pia ushirikiano wako na Ken P sasa hivi unaonekana mko very close hivi, sijui kuna nini ambacho kipo inbox.
Yeah. Ken P ni kama mdogo wangu tu wa kazi by the way. Kwa alivyoyumba sehemu inatakiwa mimi kama kaka ni msapoti. Mimi nimeandikwa kuwa kama daraja, itakuwa ni hivyo, inatakiwa tu wengi wapitie kwangu. Na sina uhakika sana naye kama ata stay like others, maana kila mmoja huwaga anakuja na njia yake na uaminifu fulani anaokupa ili muamini. After that I think baada ya kumpa fursa na anachangamkie hulka. Kwa hiyo kuna hulka na fursa, wenyewe wanachangamkia hulka baada ya kuona baadhi ya vitu.
Oh yeah.
Kwa wanaona fursa, alafu wakipata fursa wanachangamkia hulka zingine zinakuwepo ni kama
Okay. Kwa unawapa tu fursa watumie, alafu baadaye wachangamkie hulka.
ehe, ndo kama hivyo of course.
Oh yeah. Okay.
Na baadhi ya vitu tu wategemee kuona kazi zingine japo zitakuwepo na utofauti, kwa sababu kuna fununu za mtu mmoja kujikata kwenye kundi langu au kumuongeza mtu mwingine na kundi kubadilishwa jina, inaweza ikatokea. Inatokana na isofahamika mimi sio boss au sio mtu mwingine kufanya baadhi ya mambo, lakini in short tu inaweza ikawa ni hivyo, asione ajabu.
Okay. Kwa hiyo ishaenda kibosibosi zaidi, kuna uwezekano jina likabadilika, kitu kama hicho kimeshakuwa confirmed na bosi.
Aha, inawezekana na isiwezekane, kwa sababu mimi nipo hapa tu kupewa mikakati ya kazi, sitaenda hivi, sitakaa hivi, sitakaa hivi, basi tu hivyo.
Okay.
Kwa mimi natembelea, wakichora we, mimi natembelea hiyo hiyo.
Oh yeah.
Na kwa wenyewe ndo wanachora, mimi huko nipo kutembelea, lakini bado we sijaiona, na maana siwezi kawa na uhakika japo ameshani niambia habari.
Okay. Okay. Labda kwa fununu au kama vile siri kwa mashabiki kuwajuza, jina linaweza likaelekea upande gani hasa?
Mimi sielewi, na ndo maana mimi sielewi na sijaelewa by the way. Ningekuwa for sure ningelipenda kuambia mashabiki kimana kutana na follow vitu kama hivyo, ni shauku yangu kufanya hivyo au kuwajuza mambo kama hayo, lakini kwa sababu sina uhakika and that's why sina uhakika, siwezi nikamwambia oya ni hivi ni hivi ni hivi, lakini mimi kuna kazi nitaziachia kwenye channel yangu EMODA Patrol. Kule ndo nitaachia baadhi ya vitu siku hizi hizi mbili tatu.
Oh.
Yeah, kwanza nina collaboration na Max Vocal.
Oh yeah.
I think nowadays naweza nikaiachia. The song is called by the name of Mwakole.
Mwako.
Soon tu nitaanza kuipromote kazi hiyo, ni kazi njema tu ambayo tumeungana Mwamba Max Vocal.
Okay.
Of course. Yeah, tumefanya Wamba Omoko.
Oh yeah.
Mtaiona Vijulanga.
Bariki sana Max mwanangu.
Mimi nakubali yeyote anayefanya kazi kwa kujiamini.
Okay.
Of course, ukiwa unafanya kazi kwa kujiamini na unajikubali, basi mimi nani nikupinge sasa?
Oh yeah.
Of course, ndio kama hivyo.
Yes bana, kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tumezungumza mengi na Yellow Bill EMODA PATHRAO right here. Na amekufahamisha vingi sana kuhusiana na kazi zake, project ambazo anazo na kadhalika. So kikubwa ulicho nacho ni kufanya kama una subscribe, kwa sababu hicho hapo kitakuweka karibu na zile update zote za kiburudani ambazo zinatoka hapa kwetu Alexander TV Online for professional update. Bye bye. Alexander TV for professional update.